Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Naitwa Jackson Kida Mhando. Nimetokea kijiji cha Mazingara, kata ya
Mazingara hiyo
Mazingara hiyo Gomboleleka, kijiji cha Gomboleleka. Takriban kilomita kama 60 mpaka nafika hapa. Changamoto ni nyingi, njia ni mbovu. Tulitoka jana kwa ajili ya kuwahi hili zoezi, ila tukakwama, tulilala njiani. Lakini tunashukuru tumetoka, tumewahi kuja kupiga kura. Mimi natoka mapolini kwenye shughuli zangu. Nimekuja kupiga kura kwa sababu hii ni haki ya kila Mtanzania kupiga kura. Na ninashauri hata vijana wote wajitokeze kwenda kupiga kura siku hii ya leo. Chache sana, sikukaa sana, hata dakika 3 hazikufika. Najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana kwa sababu hii ni issue ya kila Mtanzania.
Wananchi, tukio hili ni tukio muhimu ambalo kila mwananchi anatakiwa ajitokeze kwa sababu ni haki yake ya katiba, lakini ni tukio ambalo ndani ya miaka 5 linajitokeza mara moja kwa ngazi ya urais, ubunge na udiwani. Kwa hiyo ninachowasihi wananchi ni kwamba wajitokeze kwa wingi. Kwa muda huu uliobaki, basi wajitokeze, wale ambao hawajajitokeza waje wapige kura. Kuwa na mvua mvua, lakini wananchi wamejitokeza kwa wingi sana kutekeleza tukio hili hapa. Kituo hiki hapa nilichopiga kura mimi hapa, watu walikuwa wengi, lakini pia katika vituo vingine ambao tumetembelea pia watu walikuwa ni wengi kupita kiasi. Jukumu la mwananchi kwenye zoezi hili hapa ni kupiga kura, alafu anaenda nyumbani kwenda kupumzika. Na kwa wale ambao bado wanaendelea na shughuli zao ndogo ndogo, basi wanaweza wakaendelea na shughuli zao ndogo ndogo, lakini kwa ujumla ukishapiga kura zoezi lako lishaisha kwa mwananchi. Jukumu linalofuata ni kusubiria matokeo, ambalo hili ni jukumu la vyombo vinavyohusika. Hakuna changamoto yoyote. Kuanzia mwanzo watu wanaanza jukumu hili hapa, hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza ndani ya kata yetu, lakini pia ndani ya jimbo letu kwa ujumla hatujakumbana na changamoto yoyote.